Tafadhali. Nimekuona.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake kuonyesha kwamba serikali inatambua mchango wa wazazi ambao wamehangaika kutulea hadi kufikia hapa tulipo. Na tukumbuke kwamba hata vitabu vitakatifu vya Mungu, kwa mfano amri 10 za Mungu, ni amri ya 4 pekee ambayo inatoa na ahadi kwamba ukiheshimu wazazi utapata baraka na utaishi miaka mingi duniani. Kwa hiyo kuwatunza wazazi wenzetu ambao wazazi wako hai ni vizuri, it is a blessing, tuendelee kuangalia wazazi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza kwamba je, sasa serikali ipo tayari kutunga sheria itakayowabana watoto hawa wanaotelekeza wazazi wao ili waweze kuwatunza wazazi wao? Na swali la pili, je, wakati tunasubiri hiyo sheria kutungwa, serikali ipo tayari kuweka dawati la wazazi dawati la wazee ili waweze kusikilizwa katika malalamiko yao, hasa kwa wale ambao wanatelekezwa na watoto wao? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, majibu ya maswali hayo kwa kifupi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa maswali mawili ya Mheshimiwa Dr. Jasmine Tisekwa Bunga. La swali lake la kwanza ameuliza, je, serikali iko tayari kutunga sheria ya kubana watoto ambao wanawatelekeza wazee? Niseme tu kwamba kwa sasa hivi hatuna mpango huo kama serikali. Tunajikita na kujielekeza zaidi katika kutoa elimu kwa jamii kuhakikisha kwamba wanatambua wajibu wao na kutimiza majukumu yao ya kutunza na kuwalea wazee. Swali lake la pili ameuliza kwamba je, tuko tayari kuanzisha dawati la wazee? Mimi niseme kwamba tunayo mifumo ambayo ipo kupitia maafisa ustawi wetu wa jamii ambao majukumu yao ni pamoja na kuhakikisha kwamba huduma kwa wazee zipo. Kwa hiyo wale wazee ambao wanaona kwamba matunzo au zile haki za msingi hawazipati, ni vizuri wakafika kwa maafisa ustawi wa jamii ili kupata msaada wa kuwaunganisha na watoto wao. Na sisi kama serikali tuna nyumba za kuwatunza wazee 17 na tuna wazee takriban kama 500. Na sisi serikali tunachukua wale wazee tu ambao imethibitika kwamba hawana watoto, hawana ndugu, jamii ile ambayo inawazunguka haiwezi kuwatunza, ndipo pale serikali tunawachukua na kuwatunza.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.